Yule baba kamia mtaani juzi haongei, yupo kama tahira. We shu, usiseme hivyo, mtu mzima yule. Wewe unamuonaje? Na mimi ninavyopenda kuongea na machizi kama na nyota yao. Hey, jamani shu, ndo mfananishe baba wa watu na mtoto wa mahali. Hey, bwacha we, twende afu sikilizia. Samani, shikamo. We mgeni hapa mtaani eh? We shu, hao ni bubu. Bubu wapi? Zemwelu jipya hili. Ndo atembezaga macho hivi hivi. Ngoja nimsemeshe mchumba. Mambo mchumba.
Mchumba msebule mcho. Eti mimi Zemwelu natembeza macho mimi mjusi. Naona mmeshapalilia vielele vyenu vimeshafika wakati wa kuvunwa na nileta mimi vielele vyenu eti mimi chizi. Asanteni kwa elimu, amani ya Bwana watawale.
Kumbe anaongea. Basi wewe unajibu watu. Kumbe unaongea. Fursa mdomo, tushakuona punguani kisa kunyamaza nyamaza kimya.
Hiyo mmeniona pungu 1, pungu 2, pungu 3, pungu 5 ni juu yenu wenye vichwa vya redio muda wote masachi mambo ya watu. Stesheni yangu haiongei, imeona mnifuate mpaka ofisini na mlikuwa mnaweza kuondoka bila kuongea. Ila mkaamua kunijuza kwamba mdomo ni fursa. Sasa ngoja nikuoneshe mdomo wangu ili uone kama ni unaweza kuombea fursa sehemu. Nimekaa zangu hapa nalisha akili mwanga wa mwezi, maana huenda kesho nitaiona nzuri, maana leo nilikuwa sielewi kabisa. Mtaa wenyewe mgumu. Nimehamia mtaa lakini wauzaji hawakopeshi hata dawa ya mbu. Mbu lazima mtu afe na malaria. Mtaa huu nimeishi mitaa yote ile. Huu mtaa una roho ngumu. Ndio maana hata miundombinu yake ni migumu. Mtu anakaa na msimu wa umeme chumbani. Jirani yangu mimi ya transformer jikoni na anapika bila wasiwasi. Tuachane na hayo. Nimekaa zangu hapa naona wafu wawili wanatokeza huko. Wafu waliozikwa miaka 5 iliyopita. Miili haina nyama. Miguu kama mwiko wa Yanga. Waniangalia huku wanishangaa. Kumbe anaona mimi mwezi mchanga. Huo mchanga mliweka nyie. Vizazi bado vinasumau kabisa ya kunasa watoto. Badala mzae kazi kufuatilia mambo ya waliowatangulia waloge mpoteze mvuto. Mshinde kuolewa na siwajui. Ndio nimewaona leo. Sasa nyie ndo mnanijua. Nikute mtaa unanijua zaidi. Nitakuja kuwafungia mziki wa maswali, mtaniambia mmeajuaje na mmeajua lini. Mlikuwa mnaenda wapi?
Mimi naenda nyumbani.
Kwenu au mmepanga?
Kwetu. Mimi nakaa na bibi yangu.
Haya, wasalimeni walipowalea. Viuno mpaka vimeanza kuwa vigumu. Huyu kafiwa mpaka na wazazi, mpaka kabaki na bibi, lakini yupo tu mpaka alisisha uchawi ndo aondoke. Mwingine kizazi kimekomaa mpaka kishindwe kutoa watoto ndo atoke kwao. Katafute bwana, na nikijisikia popote nitawatafuta. Ayuzea Mugonile ba mtu bambeya. Dakika ni moja za kujizalilisha. Msinichoshe nsiwachoshe na ratiba ya kwenda Bukoba. Haya, wewe ndo wa kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Komba kutoka Nzovwe.
Sasa huko Nzovwe mimi napajua, fanya kichwa kuleta.
Wewe ndio upajui. Wametoa kina Rayvanny, Eliudi, hizo business na wengine kibao.
Kwa hiyo wewe ndo unawawakilisha. Unaimba nini sasa?
Si nyimbo.
Ah, kiburi. Haya, wa dakika moja, jizalilishe nikuzalilishe.
Tilin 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 tin tin tilin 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 tin tin. Lele lile lele lilo. Ho ho baba. Hasira za nini we Bwana? Hasira za nini we Bwana? Wataka kuniua bure Bwana. Uwezi wako na misi wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe?
Yaani unaimba wewe aibu naona mimi. Kwa umri wako unavifanya hata viendani, kwa nje baba mtu mzima, kwa ndani kumbe kopo la kutemea mate wajawazito.
Dharau sio nzuri, hata kama mtu kaimba vibaya, mtie moyo, hujui utakutana wapi. Alafu mimi sio mzee. Hey, kipaji hakina uzee.
Wewe lesi wanyika wa Mbeya, usitake nujue upande wangu wa pili. Ushajua unaimba kama umepigwa shoti, ushajijua uondoke. Nikutie mo, nikutie nini, chumvi au sukari? Usiniharibie mudi. Wewe ndio mtu wa kwanza, peleka toa hizo ndevu nje kama upinde wa mvua. Aje mwingine. Nyashi kumbwele wewe tena wa njano. Next.
Wewe mwenyewe hapo onekana hujui kuimba.
Haya kuhusu maisha connection, endelea kunuka jua na kipaji chako. Mimi sijui kuimba na ala kwenye apartment. Niimbe na muimbia nani? Na atasikiza nyimbo yangu watu wote hawanipendi. Hebu toa hifadhi ya kinyesi nje. Mwili kama umebeba vitu vya maana, kumbe umebeba mavi tu. Ni kuangalia kwa haraka haraka, ukitoa figo una kitu kingine cha kuuza. Hebu walinzi mtweni nje akatafute familia, ndio kipaji hicho nacho. Kina Rayvanny wangejua umekuja kuwawakilisha wewe. Yaani wangekuzimisha kabla hujaamka kuja kuchukua namba. Wewe bweke nini? Next.
Baba, habari?
Katoka mme kafata mke. Leo mmekuja kifamilia ila Mbeya. We ne unaimba.
Baba naimba. Naitwa Tumaini Twampaso, natokea Nonde, mimi ni mjane.
Mama, inaonekana presha ishakushinda maarifa kwenye mwili. Sasa imba afu ujijaji hapo, hujaja kutia huruma. Ukiona umeimba unyambuli nyambuli, nenda nyumbani mwenyewe ukasalimie watu wa Nonde, wahi kulala. Wazee wanashauriwa kuwahi kulala.
Yaani mimi baba nilikuwa na kipaji cha kuimba kabla sijaolewa.
Ulivyoolewa kikaenda wapi?
Ninacho bado, hata mme wangu kabla ya kunitoka nilimuimbia.
Haya, tuimbie ulivyomuimbia.
Yesu nipeleke kule kwa baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa Lutu, milango ya dhahabu. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie ulimwenguni.
Mama, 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 subiri kidogo. Yesu yupo njiani anakuja. Kwa kuangalia tu miaka 10 mbele utoboi, utaenda kumuona baba. Kilichomuua mmeo ni presha ukusikiliza kuimba au?
Hapana baba, ni ajali.
Kumbe ulivyomaliza kumuimbia ndo akaenda kapinduka. Lazima. Haya mama, acha namba kwa mtu aliyekupa namba za kukuja kwenye foleni, nitakupigia ukupa majibu. Sije nikakupa ukweli live ukaenda kujinyonga. Haya, next.
Naitwa Tumpase aka
Tununu, mwamba wa chuma. Kwa hiyo kaanza baba, kafata mama, kafata mtoto. We haya, imba, wazazi wako wanakusubiri nje, mwai nyumbani.
Mimi nimekuja peke yangu, basi ngoja niimbe. Dansa makulusa, hey, dansa. Ngongongo, dansa makulusa, hey, dansa.
My Lord, I wonder.
Ngongongo, kipotabo kama Daina. Ana shepu ya bigiji. Gwete Christim China.
I wonder.
Pisti mabeleding. Oh, my baby she's fine. You call me Daina. Twende nyumbani tena chumbani, ana shepu ya bigiji.
Wewe Makulusa. We ushaona wapi mtu ashebuka bigiji? Eh? We una kazi gani nyingine?
Mimi ni mganga, natokea Mabatini.
Na Mbeya kuna Mabatini. Ila tuko tofauti, Mwanza Mabatini ukijichanganya umelogwa, huko waganga. Kwanza kwa uganga gani? Uganga au utapeli? Ungekuwa unaingiza hela kwenye uganga, ukuja kutafuta kwenye uimbaji. Hebu kafanye wizi huko.
Brother, mimi mganga kweta ugeuza kuku.
Jaribu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit.
Tukutane raundi ijayo. Watu wa Mbeya nikifikisha watu 10 na wasikiliza, mniite mbwa.
Naitwa Jacob, natokea Kisanga.
Kisanga? Hebu subiri kwanza.
Mume wangu unaenda Mbeya. Zuhulisha mdomo wako wote, lakini usifike Kisanga wala airport ya zamani, watakuvimbisha. Kule kuna wauni kibao.
Nani wa kunigusa? Unanijua unanisikia? Umepita, tukutane raundi ijayo.
Mimi sijaimba.
Mimi ndo ninaye kujaji, nimekwambia niamini mimi. Umepita, tukutane raundi ijayo. Kwanza hapo ulipo na silaha gani?
Una maana gani? Niimbe au?
Nimeshakwambia umepita, tukutane raundi ijayo usikii. Na nitafuta sababu mnipige. Mmoja amenigeuza kuku, mwingine anataka tu kunipaniki anipige. Haya, imba.
Nachana, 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 chana, nachana, nakuja hivi kama ifuatavyo. Mimi nina roho mbaya, kukupiga bisu sio ni tabu, kukuchukua kichwa nikakukata kata nikakiweka kwenye meza, kwenye chanja la buchani nikaikata kata nikaweka nywele pembeni, masikio pembeni, sio ni tabu. Ha ha ha. Nakuja, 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 natapika siongei. Nikikushika mimi hapa nakupiga siongei. Ukiamua kuongea ujinga na kuchukua na kuchoma beto sise.
Ongera, ongera, ongera. We ndo kidogo na mwangaza, tukutane raundi ijayo. Wewe unayeruhusu watu, subiri kwanza niende chooni. Sirudi ngo, tukutane Bukoba.